Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. Guys, I need your help. I have a case of Evalynne Momanyi. Evalynne Momanyi alienda kufanya kazi Saudi Arabia. She has worked for 1 year and some months, but she has gone through hell. Nikisema through hell, kuna vitu zingine yani mtu akikuelezea mpaka una feel kama umeishiwa. Evelyn alianza kuteseka akiwa na 2 months, lakini imefika mahali boss wake, the madam boss, amekuwa worse. Kama Evelyn alikuwa na, kama ni mop ana mop nayo, yani imefika time huyo madam amekuwa ameanza kuact in a weird way. Akimpata kama ni mop ako nayo, anamchukua hiyo mop, anampiga, anamsukuma nje, anamwambia toka kwa nyumba yangu, toka kwa nyumba yangu. Yani huyo msichana ameshindwa vile anafanya. Akimpata kama ni sufuria anaosha, anachukua hiyo sufuria anaanza kumpiga nayo. Yani hataki kujua kama hii kitu ako nayo ni moto, kama ni pani moto, kama ni nini. Like huyo msichana maisha yake imekuwa ngumu sana, tuseme for the last few weeks. Yani mpaka yeye ameshindwa, kwani huyu bosi ni nini imemfanya? Ndio alikuwa amenapitia hii ya kusema tuvumilie, tuvumilie, tuvumilie. Basa imefika penye hatusijui ni nini mbaya. Maybe huyo boss wake anamumwagia unnecessary anger from nowhere. She has tried her best to get help from the agent. Agent anamwambia ambia boss akurudishe kwa ofisi ujilipie ticket. Akijaribu kuongea na boss mwanaume, mwanaume anamwambia ukitoka kwa hii nyumba lazima ulipe gharama. So sasa imebidi ni mablue ticks, mablue ticks. By the way, when she told me, nilijaribu kuongea agent wake anaitwa Maureen Njeri na agency yake ya Kenya inaitwa United Manpower Services. Maureen Njeri ndio agent wake. Na huyu msichana ameniambia like, mama, mimi sioni nikitoboa hapa. Sijui, nahofia maisha yangu. Like huyo mama hataki kujua, hata ampate na kisu, ile kitu atampata nayo ndio atampiga nayo. Na anangoja bwana yake akitoka hivi. Like sasa amemfanyia maisha yake imekuwa ngumu. But nikasema hapana, siwezi kuwa naangalia mwenzangu akinililia na ninyamaze. Nikasema nitaenda kushare hii information na nitapeana namba ya Maureen Njeri because Maureen Njeri, you have to handle this case. Huyu ni wewe, ni huyu ni client wako. Kwa bahati mbaya tuseme huyu mwanamke amefanyia huyu msichana kitu, atakuwa amekufia kwa mikono yake na hawezi kupata justice. But hatuwezi ngoja mpaka ifikie hapo. Hapana. Nitashare namba ya Maureen Njeri kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Nitashare namba ya bosi wake wa kiume. Because nilikuwa najaribu kuongea na huyo mwanaume ni ku blue tick, finally alinigonga block. Kumaanisha wanajua what is going on. So kama bibi yake ni mgonjwa mpeleke kwa hospitali because huyu msichana ni kama ataangamia kwa hiyo nyumba. Imagine, sijui kama kuna watu wengine pia wanapitia shida kama hii. Yaani mtu anakuelezea huyu msichana yani akikuelezea unasikiza tu, unasikia kulia tu, unatoka tu na machozi. Like sasa anashindwa sasa afanye nini? Unaona vile yani ni kama anaona ni sio binadamu tena anamfanyia kazi. Yani alikuwa ananiambia tu like, mama, sijui nitafanya nini. Nikamwambia nitajaribu penye naweza. Na ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Fatra Alenjaz Recruitment Agency. I think this is the office yenye msichana wao alifungiwa huko hospitali. Hii ya Alenjaz ni ile ya ule msichana wa Margaret Gathoni. Msichana wao alifungiwa hospitali mpaka tukawasukuma. Like ni kama wanapenda kusukumwa. Unaona? Unaona? So guys, I'm just requesting, kama utaona hii video utachukua namba ya Lenjaz pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na nitazipini hata YouTube. Tujaribu tuone kama tunaweza ng'ang'ania huyu msichana because ni kama unajua she's in a foreign land na yale maisha anayapitia ni magumu. Ukisikia kama dada yako anapitia mambo kama hayo magumu na amejieleza, lazima tu act. Maybe unaweza pata mtu huyo mama amerukwa na watu hawajui, Alafu upate huyu msichana akiuliwa kwa hiyo nyumba bila mtu kujua, na hakuna mtu atatuelezea ni nini imehappen. So that is why I'm scared about this case. Bila anaeleza, yani ni anatia huruma, anatia huruma sana, na tusijamaze tukiona mtu akililia msaada. Let's try our best. Najua the Lucky Mum family tuko united and our God has never disappointed us. That is the good thing with the God we serve. Tafadhali nisaidieni kushare hii video na ujaribu at least, hata kama utapigia boss, upigie Maureen Njeri, upigie ofisi ya Alenjas, mtu mmoja yule wenye utafeel. Nataka kuweka hizi namba saizi ili tuweze kusaidia huyu Evelyn Momanyi. Ukipigia boss, mwambie bibi yako anachapa huyo msichana bila reason na anamthreaten. Akipata hata sufuria na mgonga nayo akifa. Mimi hata alikuwa ananiambia like mama yake hata kisu anamkata nayo, nataki kujua, anamwambia sitaki kukuona kwa hii nyumba, sitaki kukuona. Yeye sasa akiambia bwana yake anamwambia ukitoka hapa lazima ulipe gharama. Akiambia agent anamwambia urudi kwa ofisi ujilipie ticket. Sasa basi hata hiyo ofisi haijarudishwa. Sasa ni nini itafanyika next? What is going to happen if this lady akiamua like mimi wacha nivumilie ningoje kifo? What will happen? Usikubali pale ukae mahali unapigwa. Maids are not supposed to be beaten. They have their own rights. They are protected by labor laws. Hakuna mtu anafaa kupigwa mahali anafanya kazi. But lakini hii yake inakaa huyo mwanamke maybe ako na bipolar. Maybe ako na shida. Maybe ako na shida fulani huyo mwanamke, kwa sababu anangoja bwana yake akienda anaanza kuhangaisha huyo msichana. Yani sijui, yani mimi sielewi vile alikuwa analia ndio imenihuzunisha sana. Tafadhali kama tutaweza penye tutaweza tujaribu tuone kama tunaweza saidia huyo mwanadada. I'm just requesting. I'm requesting. Thank you.